Mambo vipi? Karibuni tena katika vipindi vyetu ambavyo tunajaribu kufundisha matatizo mbalimbali ambayo yanaweza kujitokeza kwa mama pamoja na baba. Lakini leo nitaenda kuzungumza tatizo ambalo linahusisha gland moja ambayo inapatikana kwenye sehemu za siri za uke inaitwa Bartholin gland, ambapo unaweza kuiona kwenye picha hii. Kwa hiyo tunasema kwamba hii picha inaonyesha kwa ujumla wake, unaweza kuona kwamba huu ni mfumo wa uke au sehemu za siri za mwanamke, ambapo hivi vyekundu ambavyo vimechorwa hapa ndizo hizo ambazo tunataka kuzungumzia leo, ambayo inaitwa Bartholin gland. Sawa. Sasa kwa ujumla ni kwamba nia ya kuzungumzia hili tatizo ni kwamba kuna watu ambao wanakuwa na shida kwenye maeneo haya, na wengi unaweza kujikuta kwamba maeneo haya yanavimba kwenye sehemu za uke, katika ile sehemu ya mlango wa uke, maeneo haya yanavimba kama inatengeneza kama kajipu fulani au kama kitu ambacho kimevimba kikubwa, na mwisho wa siku kitu hicho kinaweza kuwa kina maji maji ndani yake au kina usaha ndani yake. Sasa cha kwanza kabisa ningependa kuwaambia kwa nini wanawake wanakuwa na hizi glands. Kwa hiyo nia hasa ya mwanamke kuwa na hizi glands ni kwamba hizi glands kazi yake ni kutengeneza maji maji fulani ambayo inasababisha uke wa mwanamke ndio uwe katika hali ya umajimaji. Na tunasema kwamba majimaji hayo yanathaminika kwamba yana vitu mbalimbali ambavyo vinaweza pia kupambana na bakteria ambao wanapatikana katika mfumo wa mwanamke ambao ni sehemu ya nje ya mwanamke. Lakini sasa unaweza ukija kwa karibu zaidi unaweza kuona kwamba hizi glands kuna vitu ambavyo vinaitwa ducts. Kuna kama mifereji fulani ambayo mara nyingi inatoa majimaji yale ndani kutoka kwenye zile tezi au ile mifuko ambayo ndio inaitwa gland, inatoa maji hayo, mwisho wa siku yanamiminika kwenye sehemu ya uke. Sasa hizi ducts au mirija ambayo inatoa majimaji hayo kupeleka kwenye sehemu za uke, mara nyingi sasa unaweza kujikuta kwamba kama kutakuwa kuna aina fulani ya bakteria ambao wenyewe wanaweza kuzaliana au kushamiri kwa kiwango kikubwa katika mirija hiyo, basi wanaweza kusababisha kitu kinaitwa inflammation. Kwa hiyo mirija hii ikavimba, ikishavimba basi inafanya nini? Inaziba. Sasa mirija hii inapoziba sasa inamaanisha kwamba yale maji ambayo yanazalishwa kutoka kwenye gland hii, sasa hayo maji yanakuwa hayana tena sehemu ya kwenda. Kama hayana sehemu ya kwenda, nini kitakachoweza kutokea? Hii sehemu itaanza kuvimba kwa sababu ni kama hakuna drainage. Kwa hiyo inapoanza kuvimba sasa, kuna hali fulani ya maumivu ambayo mara nyingi watu wanakuwa wanapata. Na kupata tatizo hili la kwamba mirija hii au mifereji hii ambayo inatoa maji kutoka kwenye glands hizi kupata tatizo la kuziba, sio kwamba lazima mtu apate labda magonjwa ya zinaa ndio izibe, hapana. Hata bakteria wa kawaida ambao wako sehemu za uke wakiwa katika hali fulani ya kushamiri zaidi, basi unaweza kujikuta kwamba hiyo hali ikajitokeza ikaziba, na mwisho wa siku hizi glands zikavimba au hii mifuko ikavimba. Na mifuko hii inapovimba ndo kama nilivyosema inaleta maumivu, na maumivu hayo kama maji hayo au sehemu hii ya ndani ambayo imevimba itakuwa haijashambuliwa na bakteria, basi unaweza kujikuta kwamba kivimbe hicho hakina maumivu makali. Lakini ukikuta kwamba kuna bakteria ambao wameshambulia hayo maji ambayo yanapatikana ndani ya vimfuko hivi ambayo tunaita Bartholin gland, basi unajikuta kwamba unapata kitu ambacho kinatengeneza usaha ndani yake. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaita Bartholin abscess. Sasa tuhamie kwenye picha hii hapa. Hii picha inaonyesha kiuhalisia jinsi gani ambavyo maumbile ya mwanamke ya nje jinsi yalivyo na jinsi ambavyo inawezekana mtu akapata hili tatizo la Bartholin cyst ambayo ndo kama kuna maji ndani yake au abscess kama kuna usaha ndani yake. Sasa katika hali halisi ni kwamba unapokuwa umetengeneza kitu kama hichi, inamaanisha mwanamke labda wakati wa kushiriki anaweza akaanza kupata discomfort fulani au anaweza kupata maumivu fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku ina Takiwa aweze kufika hospitali na kuweza kupata tiba sahihi. Sasa watu wengi wakishaona dalili kama hizi wanaanza kukimbilia kutumia antibiotics. Ni kweli kuna watu ambao wakitumia antibiotics, wale wadudu ambao labda wako katika haya majimaji ya ndani humu wanaweza wakafa, lakini unaweza kujikuta bado unahitaji kufanyiwa operation ili kuhakikisha kwamba una drain, kwa sababu kama nilivyosema awali, sababu ya kuweza kutengeneza kitu kama hiki ni ile mifereji ambayo inatoa majimaji ndani ya hii mifuko inakuwa imeziba. Kwa hiyo ili uweze kuzibuka lazima ufanye kitu kinaitwa incision and drainage. Kwa hiyo una incise, unaweka kama drainage au unaifungulia ile mifuko ili iweze kuhakikisha kwamba inapitisha yale majimaji. Sasa kuna watu ambao mara nyingi wanaweza kuwa na hili tatizo, wakapata mara ya kwanza wakatumia dawa ikapona, au ikija yenyewe ikatumbuka ikapona, ikarudi tena ikapona, ikarudi tena ikapona. Sasa kuna watu ambao ikifika mahala kwamba imeshajirejearejea sana, basi unatakiwa kufanya operation, na operation hiyo inaweza ikawa ni simple operation kwamba unaweza tukafungua ukaacha mdomo wazi, basi ule usaha au majimaji yaliyokuwa ndani yakatoka. Lakini kuna wengine ambao ukifanya hivyo bado wanaendelea kupata hili tatizo. Kwa hiyo mwisho wa siku tuna shauri kwamba watu waweze kutolewa ile gland, ule mfuko wote unatolewa ili kusiwe kuna nafasi tena ya kuweza kupata hiyo tatizo. Sasa kikubwa cha msingi cha kuzingatia ni kwamba watu ambao tunasema wako kwenye riski ya kupata hii ni mtu yeyote, especially wajawazito. Wajawazito wanaweza kupata hili tatizo, lakini pia wale ambao sio wajawazito pia wanaweza kupata hili tatizo. Na ukipata nini ufanye? Cha kwanza, nenda kaonane na daktari ili aweze kukufanyia uchunguzi na kuweza kujua kwamba kilichopo ndani ni usaha au majimaji ya kawaida. Baada ya hapo, taratibu za tiba na hatua nyingine zitachukuliwa ili sasa uweze kupata nafuu. Asante sana.